اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani kokote pale mlipo, tupo tena katika mwendelezo wetu. Katika kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema, hadithi hii imepokelewa na Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu wote wawili awawie radhi. Anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, huyu baba yake Abdullah bin Nu'man bin Bashir anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hakika ya haramu halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihati, lakini hayo hiyo haramu na halali ni katika majambo ambayo yenye kufanana. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawafahamu katika mambo mawili kati ya halali na haramu. Tulieleza vya kueleza, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatuwafikisha kueleza pale tulipowafikia kueleza. Tuliishia panaposema faman waqa'a shubuhati, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdhi, hakika huyo anatoka katika ile dini yake na ile heshima yake, kwa mtu ambaye mwenye kuingia kwenye mambo ya shubha, wa irdhihi, na ile heshima yake. Na kisha hapa ndo tulipoishia, lakini hadithi ikawa inaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tutaendelea hapa. Lakini kabla ya kuendelea hapa, waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami, mwenye kuingia kwenye shubha basi huyu anahesabika kana kwamba vile ameingia katika haramu. Sasa turudi nyuma kidogo hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa bainahuma umuru mushtabihati, mambo mawili hayo ni mambo yenye kufanana. La ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawajui. Tukazungumzia masala ya watu kufanya ramli, watu kwenda kwa mganga wa kishirikina, au watu kwenda kwa tabibu aliyovaa vazi lenye kufanana kama vile na akionekana kwa muonekano kama mtu wa dini, alafu then lakini kumbe mtu huyu tiba yake anayoifanya ni ya kishirikina, lakini watu wengi hawajui, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawajui, hawafahamu. Na hapa hapa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nitakuingizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema unitegee sikio kweli kweli, hapa pana faida kubwa sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsomea mtu, alimsomea kama hivi. Ukiangalia kwa namna alivyofanya, waweza mtu kielezwa, bana, msomee mgonjwa kwa utaratibu huu, msomee dua hii kwa utaratibu huu. Kama ufahamu wako ni mdogo, unaweza kusema huyu shekhe siku hizi naye kawa mshirikina. Yaani penye uhalali unaweza ukaona ndio haramu, na kwenye uharamu ndio unaweza ukaona ndio halali. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, yani bainahuma umuru mushtabihat, kati ya haramu na halali ni mambo yenye kufanana fanana.
Lakini ufananaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ya'lamuhunna kathiru minan nasi, watu wengi katika wengi miongoni mwa watu hawafahamu halali ni ipi na haramu ni ipi. Uwezo ukalifanya jambo wewe akakona umefanya haramu, kumbe upo kwenye jambo la halali. Na unaweza ukafanya jambo la haramu ukaitakidi wewe mwenyewe umefanya halali, kumbe umefanya haramu. Kwa mfano tukatolea katika kipindi kilichopita, mtu akaenda akasema mimi ninasomewa tu na shekhe wa kitabu, anapiga tu kitabu chake pale, basi kutoka hapo ananiandikia kombe na kwenda naoga, lengine nakunywa, alhamdulillah mambo yangu yanakwenda sawa. Ilo kombe ndani mweje limeandikwa lile kombe la halali? Kwa sababu kuna makombe yanagawanyika sehemu mbili. Kuna kombe lile halali, yani kulitumia wala halina tatizo, na kuna makombe mengine ni haram kuyatumia kwa sababu hayakuthibiti wala hayana asli wala hayana historia ya kufanywa. Kwa mfano unakwenda kwa mtu anakuandikia kombe, lakini lile kombe unakuta kachorwa mtu, yule mtu kachorwa mara na upanga, mara yule mtu kachorwa sini iko kushoto, jimu iko kulia, dali iko juu, huku anakaa Mikail, huku anakaa Israfil, huku anakaa Israil, huku anakaa sijui nani. Mshanifahamu vizuri? Achilia mbali hiyo yote, wachilia mbali hiyo yote, unakuta mara nyingine kombe linachorwa kwa damu ya mnyama, yani mnyama mfano kama vile kuku, ile damu yake ndio inachorewa kombe, afu wapewa wewe ukalitumie. Au mnyama kama vile mbuzi anachorwa. Na si hivyo, wengine hufikia hatua kumcholea mtu mpaka damu ile ya hedhi. Hii ni hatari. Je, hili kombe linakuwa ni la halali? Si hivyo tu, kwenye kombe ndanimwe kuna reli, kuna nyota, kuna kidudu gani, kuna vikorokoro tele vimejaa humo, sawa eh? Lakini ukivitafuta hivi havikuthibiti kwa Mtume, havikuthibiti kwa tabiina, havikuthibiti kwa tabiina, havikuthibiti kwa umeshanifahamu vizuri? Sasa unakuta vitu kama hivi ndanimwe kama vina shubha. Kuna kombe ambalo lililothibiti ambalo halina shaka. Kwa mfano, mtu akaamua kuiandika Ayati Kursiu kama ilivyo, kisha akaitia kwenye maji akanywa, hiyo imethibiti hata kwa baadhi ya masahaba walishawahi kufanya hicho kitu. Mshanifahamu vizuri? Lakini lenyewe kama lenyewe, Ayati Kursiu kama Ayati Kursi, pasina kuiongezea ongezea makorokoro, pasina kuijazia makorokoro tele. Mara chorwa mtu kichwa hana, mara chorwa nyoka limependa hivi, mshafahamu vizuri? Naam, linachorwa jina la mtu, lengine jina la mtu limechorwa kwenye sanduku. Yaani kuna vitu vinaingizwa mpaka unaona hii ni tiba, huu ni uchawi. Sasa hii ni shubha. Ndio Mtume swalla sallam asema faman waqa'a fi shubuhati faqad istabra ali faman ittaqa fi shubuhati faqad istabra lidinihi wa irdhihi. Hapo hapo mtu amepatwa na maradhi, unaambiwa msomee hivi kama hivi nitakavyofanya hivi. Niangalie ndugu yangu mtazamaji. Bismillahi turbatu ardhina wariqi ba'duna, ukafanya hivi tu, alafu kamgusisha ule mgonjwa kichwani kama hivi, yusfa saqimuna biidhni rabbuna. Na mgonjwa anapoa hapo hapo kwa uwezo wa Allah na anaondoka akiwa mzima. Bismillahi turbatu ardhina wariqi ba'duna yushfa saqimuna biidhni rabbuna. Kwa kitendo hicho, kwa nini agusishe chini halafu apulizie hapa halafu amgusishe mgonjwa? Kwa haraka haraka unaweza ukasema umefanya haramu, lakini wallahi ni hadithi sahihun sarihun, imethibiti kwamba hilo jambo lilishawahi kufanywa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa umeona vitu vinavyoshabihiana. Unaweza ukaenda kwa shaka kupiga kitabu, akapiga kitabu ndani mwene akachanganya na majina anayoyajua yeye, mwaka akandamiza akakandamiza akasoma anavyovijua yeye, asikufanyie kitendo. Na huyu aliyofanywa bismillah turbatu ardhina wariqi ba'duna yushfa saqimuna biidhni rabbuna, au sivyo? Unaweza ukasema kwamba huyu ndo kafanya ushirikina, huyuku ndo yuko sahihi, au unaweza ukasema huyuku ndio yuko sahihi kafanya ushirikina. Bainahuma umurun mushtabihati, Kati ya halali na haramu ni mambo yenye kushabihiana shabihiana. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawatambui. Ndio maana hata mtu akitaka kukufanyia tiba si vibaya ukamhoji shekhe, unataka wewe wafanywa tiba, alhamdulillah, ahlan wa sahlan, masha Allah. Tiba yako unafanya kwa usulubu upi? Kwa njia ipi? Sio ile njia ya kuchinja kichwa cha kuku mwekundu alafu kile kichwa kinakwenda kufukiwa njia ya panda. Tiba yako sio hiyo, muulize shekhe. Na akikwambia bana, mimi tiba yangu nachinja kuku, haya vile vichwa vyote navikusanya, vinaenda kuchimbiwa njia ya panda, au vinaenda kutupwa jalalani, au vinaenda kufanya kadha, mwambie sawa, tafuta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tafuta wenye kujua, mashekhe wenye ilmu waliosoma, waulize, mbe shekhe, naam, mimi bana nataka mfanyiwe tiba, lakini nimemkuta mtu anataka kunisaidia na tatizo kadha kadha. Je, kaniambia nipeleke kuku wekundu watatu, then vile vichwa kanipa kazi niende nikavifukie. Je, kwenye hii tiba kuna uhalali? Uliza, hata kama una elimu. Elimu si watu wote watakaa darasani. Uliza kwa shekhe lako ambao unamwamini. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, yani katika wengi miongoni mwa watu hawafahamu baina alhalali walharam, kwa sababu hayo ni mambo mawili mushtabihati, ni mambo yenye asili ya kufanana fanana. Tumefahamiana uzuri. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, nilitaka nikufafanulie na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hichi kilifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mgonjwa alikwenda, basi alisomewa hii dua, bismillahi turbatu ardhina wariqi ba'duna yushfa saqimuna biidhni rabbuna. Allahu akbar! Yule mgonjwa, faqama rajulun kaannahu lam yusibahu shay'a, akasimama yule mtu kana kwamba vile hakusibiwa na chochote. Swali basita. Mwingine anaweza kuuliza, Maalim Shabani, we mara nyingine wasoma Qur'ani, mara nyingine unasema watu wasome mara 100, mara nyingine wasome mara 1000, surati Yasini wasome hivi. Je, na hayo yamethibiti wapi? Ndugu zanguni, tumeambiwa khudhu, chukueni katika Qur'ani mashiitum, vile mnavyovitaka. Na katika Qur'ani humu, watukufu wa Islam, kusoma kwa idadi ya aya mara fulani kwa ajili ya jambo fulani, hii si haramu, kwa sababu kuna watu wamehitimisha Qur'ani nzima. Kuna watu mtu amesoma hitamu ile ya Qur'ani, anahitimisha labda kwa mwezi, anahitimisha sangine hata mara, yani ikifika ndani ya siku 10 yeye kashamaliza juzu 30. Kaipata wapi? Kila baada ya siku 10 yeye anamaliza juzu 30, au kila baada ya siku 5 kashamaliza msahafu mzima kuhitimisha kwa kusoma tu. Umeipata wapi? Au juzu 7 au wiki moja na kwa tayari kashamaliza Qur'ani nzima. Hitamu ya sampuli kama hii, kila ikifika baada ya wiki. Huu ni utaratibu wa namna kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu mwenyewe amejiwekea. Iwapo utaratibu huo hautakiuka na misingi na sheria ya Uislamu. Tumefahamiana uzuri eh? Yaani ule utaratibu haukiuki misingi na sheria ya Uislamu. Umesimama ndani ya swala ukasema mimi leo nasimama kwenye swala yangu ya sunna, naamua nisome Qur'ani nzima kwa rakaa mbili. Yaani kwamba nikianza surati al-Baqara raka ya kwanza na kuja kusimamia kwenye surati al-Kahfi, na kwenda rukuu nitarudi, nikitoka surati al-Kahfi nasimamia Nas. Ukaamua kusoma kwa utaratibu kama huo. Je, Mtume aliwahi kuhitimisha kwa design kama hiyo? Unakuta kwamba hiyo huikuti. Kusoma kwa idadi fulani aya au kumswalia Mtume kwa idadi fulani ni mlengo tu wa kufikia kiwango fulani cha utendaji, lakini sio kwamba ni sheria, na kama ukiamua kuiwacha, umeshanifahamu vizuri eh? Wala si haramu. Ukasema mimi namswalia Mtume mara 1000, lakini leo simswalii mara 1000, leo namswalia Mtume mara 900. Sio mbaya wala sio haramu. Lakini akikwambia mtu lazima iwe mara 1000, lazima lazima, usipotimiza hiyo bana, hiyo dua itakuwa haikubaliki. Huyu sasa tutamwambia atupe dalili, kwa sababu kashatulazimisha. Lakini kufanya mara 1000 si lazima. Leo kasema namswalia mara 100 tu basi nimechoka, si lazima, kwa sababu ni utaratibu tu ule wa kupeana nguvu wa kuendea amali kwa wingi. Ndio mtu anamwambia fanya mara 1000, fanya mara 900, fanya mara 700, fanya mara 15,000. Mshanifahamu vizuri eh? Hapo tutakuwa tumefahamiana uzuri, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji.
wa Maalim Shabani. Hii ni katika kushadihishana katika kuziendea amali. Mfano leo kaamua mimi nataka nisome Lamtara mara 300, soma. Ukasema bana sisomi mara 300, mimi nitasoma mara 7. Ila isiwe lazima. Lakini tukija kwa ndugu zetu kwa upande wa jamaa zetu, unakuta mtu anakwambia kabisa kwamba bwana unajua, naam, dua yako hii lazima tupate kichwa cha kuku, tena kuku mwenyewe mara nyingine aliyekufa, au tupate kichwa cha kunguru, na lazima dua hii ikubalike, lazima hicho kitu kiwepo. Ndio hiyo unakuta mtu anahaa kutafuta kunguru, anahaa kumtafuta kuku lazima awe mwekundu, anahaa kumtafuta mbuzi lazima awe mweusi au awe mwekundu, ukimleta au mweupe mtupu, ukimleta wa rangi tofauti tofauti, dua itakuwa haikubaliki. Kwa mororongo huu anatakiwa atupe dalili, rangi lazima mbuzi awe na rangi. Mshanifahamu uzuri eh? Sasa kama atakwambia mlete mbuzi tumchinje ili tutoe sadaka, basi chukua mbuzi wowote. Lakini uzuri wa mbuzi, yule mbuzi aliokizi vigezo mwenye sifa. Usimchukue mbuzi mwenye kasoro kachoka choka ndio unamtoa sadaka, kwa sababu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Ahibu akhika lima tuhibbu linafsika, pendelee ndugu yako kinachokipenda wewe katika nafsi yako. Unaonaje wewe unamkuta mbuzi aliyochinjwa kachoka, afu nyama yake ndio kuja kupewa wewe? Tusiende huko. Pointi yetu tunasema alhalalu innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawafahamu kati ya halali na haramu. Tukazungumzia kwenye masala ya tiba, tukazungumzia tukatoa na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kimtazamo na vitendo vyake unaweza kuona kana kwamba ni ushirikina, lakini ukweli wa mambo ni kitu sahihi, kimethibiti hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, hadithi ni ndefu, inaendelea sana. Inasema huko mbele Mtume sallallahu alayhi wasallam anaenda kusema, anasema faman waqa fi shubuhati waqa fi haram karra'i yara haula alhima. Huko tutakuja kuelezea katika kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Watukufu wa Islamu, yale mazuri yaliyozungumzwa, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna makosa au mapungufu yoyote, basi hii itatokana tu na nafsi na shetani na mapungufu ya kibinadamu. Alkamalu lillahi, makamilifu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niwatakie utazamaji mwema, na mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani, akihakikisha majambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Ndugu yangu mtazamaji, una swali la kuuliza, namba ni hizi hapo. Una changamoto yoyote ile ambayo iko ndani ya uwezo wangu nitakwambia hiyo tutashughulikia biidhnillahi alkarim, na ile ambayo haiko ndani ya uwezo nitakwambia basi hiyo haiko ndani ya uwezo wangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.